Okay, mzee wangu, tunaendelea na yale ya kimichezo. Okay, tulishia hapa katika engo ya kimataifa. Simba Sports Club, mfalme wa mwituni akienda kuwakilisha kule, na umezungumzia swala la mashabiki kuto kusapotiana. Hili limekaa vipi na wewe unashauri nini kuhusiana na jambo hili ambalo limeonekana Tanzania kuwa endelevu?
Kama nilivyosema, narudia tena, kwa adui yako muombe njaa, lakini kwa sisi tuombeane njaa. Lakini tunapokuwa katika timu za kimataifa tuige basi mifano kwa wenzetu, tuwe sehemu moja. Yanga anacheza, tuondoe usimba na Yanga, tuisherekee timu husika kwa wakati ule inapocheza kimataifa. Simba anacheza, Yanga, tuondoe Uyanga na Simba, tuisapoti timu inayohusika katika nchi. Sasa hapo maana yake tuichukulie nchi, tusiichukulie klabu. Atakaposhinda mwenye kushinda inakuwa imeshinda nchi, sifa inakuja ya nchi, haiji sifa ya klabu. Mimi nilikuwa na si hivyo, lakini ukweli wa mambo, Simba mimi binafsi nawachukia, siwapendi, naomba niwe nawafunga siku zote mfululizo. Lakini katika hali kama hii ya kimataifa, basi tujitahidi kujali nchi kwanza kuliko usimba na Yanga.
Mzee wangu, umefurahishwa na hiki ambacho Simba mpaka hivi sasa amekwisha kionesha? Mpaka sasa hivi ana alama zake 6 kibindoni, kajiweka vizuri katika msimamo wa kundi. Na unaiona wapi Simba Sports Club katika mwendelezo wa hatua ya makundi, takriban mechi 3 ambazo zimesalia?
Kwa upande wa hatua ya Simba ilipofikia kama Simba, mimi haikunifurahisha tena, inaniuma sana kwa nini kaweza kufikia huko. Lakini kama nchi napenda afike huko na kuzidi, ili nchi ipate sifa kama nchi. Kwa hiyo kama Simba nimesema mimi siwapendi na wachukia, lakini kwa vile wanawakilisha nchi sina la kufanya. Waendelee kucheza na watakachokipata kitaipa sifa nchi.
Kwa hiyo una lipi la kusema kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Sfaxien ambao utachezwa siku ya tarehe 5 kule Tunisia?
Mimi la kuambia wasiende kung'oa viti kama walivyozoea, waache. Ndio.
Kung'oa viti
Kama walivyozoea waache.
Lakini hamna mashabiki.
Hamna mashabiki, hata wachezaji si tunawazungumzia Simba. Simba ni jina, lakini watu watakuwepo pale wachache, na wale uzoefu wao ni kung'oa viti. Sasa ndo nawasihi wasiende kung'oa viti kama walivyozoea.
Okay, kati ya Simba na Yanga katika mashindano ya kimataifa, mmoja akiwa klabu bingwa barani Afrika na mwingine akiwa shirikisho ambaye ndio Simba Sports Club, unatabiri nani ataweza kupiga hatua na kuweza kuqualify kwenda hatua ya robo finali?
Yanga Afrika.
Kwa nini Yanga?
Uwezo wanao.
Au kila mwamba ngoma uvutie upande wake?
Na uwezo ukavutia upande wako kama ukiona kwamba uwezo huna. Mimi najiamini na kusema hivyo kwa sababu uwezo nao, sababu ninayo, nia ninayo. Nataka dunia imefahamu hivyo katika hayo ninayoyasema. Tutafika robo finali mpaka nusu finali.
Ndafika robo finali mpaka nusu finali.
Naam.
Kipimo gani ambacho umekipata cha kimataifa ambacho kimekupa jeuri kuelekea katika michezo ya kimataifa, ikiwa umecheza na timu za NBC Premier League, ama ushindi dhidi ya Fountain Gate ndio unakupa jeuri na majigambo kuelekea katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe?
Kwa mtazamo, kwa uwezo, kwa ufundi, kwa ujuzi, Yanga Afrika imezidi katika nchi ya Tanzania, hakuna inayoiweza. Nathubutu kusema mpaka timu za kimataifa hakuna timu ambayo inayoifikia Yanga katika uwezo.
Na na Al Hilal hapa.
Kufungwa ni sehemu ya mchezo, sio kwamba kufungwa ndio uwezo huna. Hapana. Brazil inafungwa, wamefungwa nani wale? Nani wale? Timu nyingi zinafungwa na zina uwezo mkubwa tena kutokea huko huko Ulaya. Kwa hiyo kufungwa sio kwamba kwa hawana uwezo. Uwezo watakuwa nao.
Kufungwa ni game of chance. Mpira kama umeupiga hata kama mita 50, ukiingia golini maana yake umepata nafasi, lakini haina maana kwamba eti uliowafunga uwezo hawana. La, sasa kiuwezo, kiufundi, kiujuzi ni Yanga Africa.
Maandalizi yenu kuelekea katika mchezo unaofuata, nyinyi kama wazee ni yapi zaidi kuelekea katika mchezo huo?
Maandalizi ni game plan. Kwa hiyo kama ni game plan, siwezi nikawa nimeiadvertise kwamba sisi maandalizi yetu yako 1 2 3. Hapana, yale yanakuwa confidential, yani tumeaficha. Anapokuja adui sasa ayaone kwa vitendo, lakini kama tutaanza